Mtamuona atakuja kukuambieni. Siku mtaonana naye. Mjue kwamba nikisomesha wife namfukuza darasani. Tuko pamoja? Mke wangu mimi namfukuza darasani mimi.
Usimsomeshe.
Ah, sio nisimsomeshe. Likitokeza jambo ambalo tutapoteza nini? Lengo. Akija amechelewa, tumeelewana? Baki huko. Tumeelewana? Kaja pengine na mtoto, tumeelewana? Aweza kaja na mtoto anyonyesha, tumeelewana? Nya, nya. Ondoka na mwanao. Ndio, si atatupotezea lengo au vipi? Sijui mnanipata. Eh. Mara simu yake imepiga, tumeelewana. Unafanya nini? Nenda nje. Tumeelewana? Kwa hiyo yawezekana mmesikia nimemjibu pale kiukali. Niko na hii ubabu mkali. Ah, si mkali. Tupo katika jambo muhimu. Muhimu hapa. Hili ni jambo la nini? La umma. Tumeelewana? Na lile ni letu mimi na yeye. Ilitosha tu message. Ilitosha tu aende atafute mtu wa WhatsApp anitumie message. Kwa pamoja. Kwa hiyo nimemkosoa hapo nini? Pengine umesikia mkaona ah, huyu vipi? Mtaniwa radhi kwa hilo. Siku mtakuja kukutana naye mkimweleza jamaa anakuwa anafunga milango, atakuelezeni yote. Mimi hata darasani hanikubali. Kwa hiyo wale tuliowazuia wasishangae, ndio hali ilivyo. Tuko pamoja? Ha. Turudi hapa. Hizi aya amenipotezea lengo sababu nilitaka tuende aya baada ya nyingine ili niwe na uhakika kwamba nini salamu tunazozikusudia zinafanya nini? Zinafika. Lakini ndio kwanza tunafika kwenye maudhui yenyewe, ndio kwanza simu na nini, tunaelewana? Niwe ni radhi na Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hiyo. Okay, tizameni haya, hizi aya zilizokuwekwa hapa. Aya zinazokuja Allah anathibitisha makruhat. Ya, anathibitisha nini? Anathibitisha nini? Muharamat. Tumeelewana? Sijui mmenipata? Kama aya ipi na muharamat? Eh? Hata kidogo kule tulikotokea. Lengo lipo kule kule tulikotokea. Ndio maana nikakwambia ni kwamba Mausama alitutoa kwenye lengo. Kwa kwenye lengo kweli sijafurahia hiki kitendo. Lakini sijamueleza kwamba tuko klasi, eh? Umeelewana?
Hapo atakuwa na makosa.
Lakini pamoja na hayo maana nilienda kumpokea kule nikamwambia basi subiria kamtafute mtu wa WhatsApp. Sababu kwanza hizo pesa atazipoteza yeye mwenyewe. Wanawake wanajua. Basi yaonekana hatutonani, ngoja nizime simu kwa kipindi hiki cha dakika kadhaa wakati tunafanya haya. Akipiga amekosa. Tuko pamoja? Tumalize hapa, nitaiwasha tena baadaye. Yupo kwenye hali ngumu, anahitaji akipiga tu anipate muda ule ule. Sababu kesi yake ni ngumu na ana pressure kuliko yako mama.
Sasa ukizima sasa nikikesha.
Si ataona, anajua kwamba simu ilikuwa on. Ataona kwamba ni network. Sema amin.
Amina.
Eh? Sababu hili hapa ili paeleweke, tuende sote. Nikikwambia uende ufuatilie, yawezekana wachache wakadiriki, wengine wasifanye wasidiriki. Tunaanza. Ni dakika 4 tu.
فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Tunaanza ndo zinaanzia hapo hizo zilizokusudiwa.
يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كليهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Mpaka hapo tumeona kwamba Allah amekataza kule kuabudiwa visivyokuwa yeye, na akaamrishwa aabudiwe yeye, na akaamrishwa tufanye nini? Wema kwa wazee wawili. Tumeelewana? Tusisahau kwamba kila amri mafuhumu mukhalafa yake ni nini? Ni nahi. Na kila nahi mukhalafa yake ni nini? Ni amri. Ina maana, na tunajua wazi kwamba kila amri ambayo inakuja jazim kama tulivyoziona hapa ni nini? Ni wajibu, na kinyume chake ni nini? Ni muharram. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja mpaka hapo? Hizi ni haramu. Ukifanya umeenda kwenye wajibu, ukiacha umeenda kwenye nini? Kwenye haramu. Mpaka hapo tupo pamoja? Haya.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم
Nahi nyingine hiyo. Tumeelewana? Hii inafidia nini? Eh? Hii nahi, tunajua nahi ni nini jamani?
Jazim.
Nahi jazm inafidia nini?
Haram.
Haramu. Tupo pamoja jamani? Allah hapa anazungumzia nini? Jambo ambalo ni nini?
Haram.
Ni haramu. Tupo pamoja lakini? Kuwa makini tuendako utapaelewa. Yaani uwe makini nikikuuliza swali, sababu tuendako huwa hatuyaoni hivi. Tumeelewana? Huwa hatuyaoni hivi. Lakini mimi nimehisi kwamba tuende practically ili tuelewe kinachoendelea.
إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Unaona? Amezungumzia tena nini? Muharamu nyingine. Au vipi?
Eh.
Yote hapo si ni muharamati?
Ehe.
Haya.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا تسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده
Nyingine nahi hiyo. Iktirabu mal.
Yatim.
Tumeelewana?
Eh.
Haya.
وأوفوا
Hii nahi iliyoko hapa nayo ni nahi ya tahrimu.
Mm.
Tupo pamoja?
Naam.
Haya.
بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
وأحسن تاويلا.
Hii hapa ni amri ambayo mukhalafa yake ni nini?
Nahi.
Ni nahi ambayo ni muharama, ni muharam. Tumeelewa?
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Mpaka hapo. Tumeelewana? Mnaona Allah alikuwa anazungumzia nini? Muharamat. Tumeelewana? Haya. Amesema hii aya mwisho, kulu dhalika. Kullu dhalika. Dhalika ni ismu ishara. Tupo pamoja? Hii dhalika lazima utueleze, lazima uelewe ni ishara ya nini. Ni ismu ishara, lazima uoneshe na ishiria ni nini. Kumbukeni tuliwahi kuelezeni kwamba kila dhamiri lazima ujue inarudi kwa nani. Tumeelewana? Na ishara lazima uelewe ni ishara inaenda wapi. Tuelezeni ishara inaenda wapi.
Wale walioharamishwa.
Kwa yale aliyotoka kuyazungumzia hapo na wahamisha. Tumeelewana? Lakini kamalizia nini? Kullu dhalika kana inda rabb sayi'uhu inda rabbika makruha. Tizama. Yale muharamat ameyaita nini? Sijui mmenipata? Sijui mmenipata? Nabii Amina naye kanipata? Lakini isije kawa unanisikia hukunipata. Sababu kuna tofauti ya kumsikia mtu na kumpata.
La ile tafsiri sija.
Kwa maana mimi hurejesha katika ile tulivyosema kwamba makuruhu kwa wenzetu waliotangulia kwa
Wao walikuwa na akisema makruhu, unajua anajua anamaanisha nini?
haramu.
Haramu. Tumeelewana? Na dalili yao iliyosababisha wao wanaita haramu makruhu. Tumeelewana? Ndio hii hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo utaenda kusoma kitabu cha fiqh pa au kitabu cha fatawa akasema makruhu, makruhu. Wewe ukasema nini? Makruhu ni ile ambayo kwamba ukifanya hufanyi nini? Hupati dhambi. Sijui kaa tupo. Usuli ndio iliyosababisha watu wafanye tajdidi tena upya ya vitabu. Na haya yote yalipotea ajili ya nini? Tatar. Alivokata mawasiliano baina ya nini? Ya miji ya Kiislamu. Tupo pamoja?
Lakini kidogo mimi sijafahamu hapa uliposema kullu dhalika kana sayyi'uhu, hii sayyi'uhu ndo sijafahamu.
Ehe. Aha. Kabla ya kufahamu hiyo sayiu, niliuliza kwanza ishara inarudi wapi?
Katika maharumati.
Katika nini?
Maharumati.
Zile ambazo alizokuwa anazungumza, akasema kulu dhalika, haya yote yaliyozungumzwa hapo. Tumeelewana? Kana sayiuhu. Sayi ni ubaya. Huu inarudi katika ni hii dhamiri inarudi wapi?
Kwenye ismu ishara.
Tumeelewana? Inarudi kwenye ismu ishara. Tumeelewana? Na hii ismu ishara inaashiria nini? Muharamat.
Haramu.
Kwa hiyo kumbe hii huu ina relate nini?
Muharam.
Muharamat. Tumeelewana? Inda rabbika Makruha. Unaona? Ndio maana maswahaba na wana wao na wajukuu zao, tumeelewana? Jambo la muharam walikuwa wanaliita nini? Na wao walikuwa wanaelewa wazi, mtoto anaelewa wazi kwamba baba kasema hili, kasema nini makuruhu, anamaanisha nini? Haramu. Tumeelewana? Sasa mimi na wewe tukaja tukaenda tukapekua vitabu vya wajukuu wa maswahaba. Tumeelewana? Tukakuta kasema hili ni makuruhu. Sisi hatuna habari kwamba kati wao urfu yao makuruhu ni nini. Tumeelewana jamani? Sasa watu wa usuli walipokuwa wanabainisha hizi ahkamu hizi, tumeelewana hivi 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 na athari zake na athari zake. Tizama, si tutakuwa tunaambia watu hili ni makuruhu, makuruhu, makuruhu. Wanaendelea kufanya sababu anajua umemwambia kwamba akifanya hadhibiwi, hapati dhambi. Tumeelewana? Kumbe atafanya tu, si tatizo. Tumeelewana? Kumbe akaenda akafanya nini?
Haramu.
Haramu. Ndio maana watu wa usuli wakasema kuna makuruhu mbili. Makuruhu ya tanzih na makuruhu ya nini? Ya tahrim.
Tahrim.
Tumeelewana? Makuruhu ya tanzih, wale maswahaba na wajukuu zao na wana wao hawakuwa wanaita makuruhu ya tanzili, makuruhu ya tanzihi walikuwa hawaiti nini? Makuruhu. Tumeelewana? Muharamati ndio walikuwa wanasema nini? Makuruhu. Sasa vitabu vya fiqh tumeenda kuvifungua hivi, mtu akasema makuruhu ni nini, makuruhu sijui nini. Watu wanayafanya kwa kuwa mufti katoa fatwa kwamba nini? Makuruhu. Lakini hajabainisha hivi vyote. Sijui mmenipata, lakini hii ndio dalili ya masalafi kusema muharamati ni nini? Makuruhu. Tukisema masalafi tunakusudia maswahaba, tunakusudia nani? Mwanawe swahaba. Tunakusudia nani? Mjukuu wake swahaba. Hatujamkusudia salafi jirani yako unayemjua. Tumeelewana jamani? Haya. Mnaona usuli ndio ilivyo. Mtu yeyote ambaye hakudili na usuli atakuwa atapotosha watu bila kufanya kujua. Tizameni kuhusu swala la mubah. Tumeona mubah kwamba huja ikabadilika ikawa nini? Haram, na ikawa nini? Wajib. Lakini mtu anaichukulia ni mubah, ni mubah. Haya tumeona sasa. Kumbe kwa lugha ya maswahaba, lugha ya matabi na lugha ya matabi tabi, akisema makruh anamaanisha nini?
Haram.
Sasa yeye akaulizwa swali, ameulizwa swali akajibu nini? Makruh. Watu wakabani, wakaandika, wanaelewa kwamba anasema nini? Haram. Wewe ukaenda ukafungua kitabu cha nini? Cha fatawa, ukamkuta Ibn Abbas anasema nini? Makruh. Ukafikiria ni makruh ile ya tanzih, kumbe ni makruh ya nini? Ya tahrim. Tumeelewana jamani? Je, salamu hapa zimefika kuhusu hii kesi?
Imefika.
Sababu hii kesi kwa kweli ni mtihani. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nawasha simu ili asinikose. Kwa hiyo tukipiga akinipata atasema network.